Kitu kingine ambao kwamba nataka kukiweka wazi, mimi nilipigiwa simu na inspekta mmoja kutoka Lamu akiitwa Macharia, akanambia kwamba mnatakiwa muje Lamu hapa kwa DCI ili kuja kuandika statement, na sikujua makosa yetu ni nini, na hatukufahamiana mimi na yeye kwenye simu. Yeye azungumza kidogo Kibara, mimi kawa sikumfahamu, na simu ilikuwa haiko wazi. Nikamwambia mimi kuna mwakilishi wetu hapo Lamu, nitamtuma aje akuone, alafu utamueleza kila kitu na yeye aweza kutoa uamuzi juu yetu kwa kila kitu. Nikampigia simu mwakilishi wetu, naye ni Muhammad Abdul Qadir. Muhammad Abdul Qadir ambaye ni chairman wa Interface, pia yeye ndio mwakilishi wa Lamu Foundation pale Lamu, pia yeye ni mwakilishi wa vuguvugu la wanati wa Amu. Nikampa habari hizo, hakukasir, akatoka moja kwa moja akaenda akamwona Macharia, wakakaa wakazungumza na Macharia. Kwanza nyuma Muhammad pia aliniambia usikubali kwenda kama hukupewa notice, hukuandikiwa, usiende bila ya kupewa barua. Kama basi hayo utayafanya wewe, wewe nenda kawaone uwasikize, na ikibidi kuwa lazima tuwe basi wakupe barua. Muhammad akaifanya hiyo kazi, akaenda akaonana nao, wakampa barua zetu 4, akatutumia za sisi kuya hapo Amu. Manake kuna tetesi, kuna mazungumzo ya watu mengine wanamshtumu Muhammad Abdul Qadir kwamba sijui ni shutuma gani wanampa, mimi sifahamu, lakini nimependa kuweka wazi hii kwamba mimi Abubakar Amana ndio nilomtuma aende akaonane na wanaohusika, na kama kuna summons ya maandishi yoyote apokee atuletee. Hiyo lazima lifahamike wazi. Kitu kingine hapa ambacho kwamba nataka kukidokeza kidogo ni masikitiko yangu kwa hawa ambao ni viongozi wa Mpeketoni, akiwemo mbunge, akiwemo woman rep, akiwemo senator. Hawa mimi nawaita kwamba wao ni wawakilishi wa zile skimu, si wawakilishi wa Amu, ni wawakilishi wa zile skimu, ikiwemo skimu ya Mpeketoni, skimu ya Wito, skimu ya Hindi. Hawa ndio viongozi wa kule, kwa sababu utumishi wao wote ni kuhusu wale wakazi walioko kwenye zile skimu. Kwa hivyo kitu nataka kuambia, uchochezi hautoleta faida yoyote baina yetu sisi na nyinyi. Mimi nataka kuithibitishia serikali kwamba sisi tumeishi na hawa watu walioletwa na mzee Kenyatta tangu ilipokuwa ni skimu moja tu ya Mpeketoni, sasa takriban miaka 50, hatuna tofauti yoyote baina ya wao na sisi watu wa asli wa Amu. Nikisema watu wa asli wa Amu ni Waswahili wa Kiamu, ni Wabajuni, ni Wasanye, ni Waboni, ni Wakore, ni Waorma na wengineo. Hawa wote tumeishi pamoja na wenzetu hawa waliokuwa settled Mpeketoni scheme. Hakukujaliwa hata siku moja. Lao huenda kwenye idara ya polisi, labda ukaangalia kama kuna OB yoyote ya Mkikuyu alikwenda kumshtaki Mswahili au Mswahili alikwenda kumshtaki Mkikuyu. Hakuna kitu kama hicho, hakijapata kutokea kabisa. Kwa hivyo hizi fitna zimeanzishwa na hawa wanao ambao ni viongozi wao, na hawa huenda wakawatumia wenzao walioko Central Province na kuwapump kule na kuwaeleza kama wao sijui waonewa sijui. Mimi nashangaa uonevu huu umetoka wapi eh? Mpaka mwisho ametoka watu kama kina Murathe, amekuja kuzungumza maneno ya kilevi, maneno ya kukosa adabu, maneno ya kutoheshimu wenyeji wa sehemu hii, maneno ya madharau, maneno ya kuidharau mpaka serikali, kuikejeli serikali. Mimi namkanya Murathe na nampa warning awate kunywa pombe kisha ashike mikrofoni azungumze.
Na kuomba Murathe, ukitaka kuja kuzungumza masala ya Amu, kwanza tuone sisi wa Amu, tukueleze kukoje na kuna nini na uzungumze nini. Tena uwe soba, sio kuomelewa. Usiende kunywa chang'aa yako ukaja ukashika microphone pale ukakejeli watu ukazungumza unachokitaka, ati wewe ikiwa serikali haiwapi ulinzi, wewe utakuja kuwapa ulinzi, wewe ati utaweza kuwa wewe nani? We nani unazungumza maneno hayo? Umpe ulinzi nani? Hii mambo ya ugaidi hayakuanza leo Murathe. Labda kama unataka kuyajua na pia nikwambie, tulipopata uhuru tu, baada ya uhuru tu 1963 64, Lamu kulianza ugaidi. Jina tu lilikuwa tofauti, ile walikuwa kiitwa mashifta, na sisi ndio tuliumia. Wakati huo jamaa zako walikuwa bado hawajaletwa ilipoanza shifta. Je, alikuwa nani akiwasaliti wale mashifta kutupiga sisi? Murathe, ndio tueleze tafadhali, utupe nasi habari hiyo. Ikiwa sisi leo tuwasaliti Alshababu kuwapiga jamaa zako, mimi nataka Murathe uje unioneshe wale mashifta alowaleta nani kutupiga sisi, Wabajuni, Waswahili, Waboni, Wasanye, Waorma. Tumepigwa, tumepigika. Na sisi hatuna mahali pa kwenda, kwetu ni Lamu, lakini ilitubidi tuhame, tutupe miji yetu. Mimi ni mmoja niko Mombasa sasa kama IDP, na wengi walitoka, wengine wako Malindi, wako Gongoni, wako Watamu, wengine wako Mombasa, wengine wako nje ya nchi Tanzania na mpaka Maulaya na Arabuni huko. Na serikali zote zilizopita, ya Kenyatta, ya Moi, ya Kibaki, haijatuuliza kitu chochote sisi kama IDP. Kwa hivyo mimi natoa mwito kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ajue kwamba Lamu kuna IDP, ajue namna gani atawashughulikia. Alafu kuna kitu kingine ambacho kwamba nataka kifahamike ni kuhusu hizi ardhi, mashamba. Mashamba ni yetu wenyewe. Kila watu wana mashamba yao kwao. Hii miji iligawanywa kwa province. Kenya kuna province 8 na kila province wajulikana wenyewe nkina nani. Sasa kumekuja mambo ya serikali za ugatuzi, kuna kaunti 47, kila kaunti wajulikana wenyewe nani. Isitukuliwe tu Lamu ikawa ni ndio uwanda wa kuja watu kufanya fujo na kuzungumza wanachotaka na kukejeli watu na kutoheshimu. Sisi hatujamkosea mtu. Sisi tumeishi na watu sasa zaidi ya miaka 50 tuko nao, hatuna shida wala haijatokea wala hakuna ripoti yoyote kwa serikali zote zilizopita kwamba kuna Mswahili au Mgunya au Mwarabu au aligombana na Mkikuyu wa Mpeketoni. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.